Jana jijini Mwanza kulikuwa kuna events kubwa mbili. CHADEMA walikuwa wanaadhimisha siku ya vijana duniani ambayo imefanyika katika viwanja vya Furahisha. Pia Wasafi walikuwa wanatambulisha wasanii waliopo katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu. Walikuwa CCM Kirumba na Diamond Platnumz alikuwa pale na wasanii wengine. Sasa katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani ya CHADEMA ambayo yamesimamiwa na Baraza la Vijana la CHADEMA BAVICHA, mwenyekiti wa BAVICHA Tanzania John Pambalu alimshutumu Diamond Platnumz kuhujumu mkutano wao, na hiki ndicho ambacho alikisema.
Rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burna Boy. Burna Boy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Wakati wanakutana na Burna Boy kule, Tanzania haikuwa nyuma yake. Hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu, amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperformu, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi wanasema tuanze kususia nyumba za Diamond? Wangapi wanasema tuanze kumpotezea Diamond? Wangapi wanasema tuachane na Diamond? Diamond, ujue kwamba mbuzi akiwa juu ya mti kuna aliyemweka. Aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai. Mheshimiwa.
Basi baada ya hivyo, wakati tamasha likiendelea la Wasafi Festival, bila shaka waliambiwa ama walifahamu kilichozungumzwa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla yeye pia aliwajibu CHADEMA kwa kuongea hivi.
Leo hapa jirani kulikuwa na mkutano, wamekosa watu, wanamlaumu Diamond, na mimi nasema wanilaumu mimi, sio Diamond. Mimi ndio niliowaomba kwamba waje Mwanza. Mimi ndo wa kubeba lawama kwa sababu walikuwa wanatafuta mkoa wa kutangaza wasanii wao, mimi nikawa wa kwanza na nikakubaliwa. Asante sana kwa kuja Mwanza. Kwa hiyo kama wamekosa watu ni matatizo yao ya chama chao kuto kuratibu vizuri mikutano. Wewe Diamond ni msanii mkubwa, unaweza ukashindana naye kupata watu? Atashindana na Diamond? Wanatakiwa wakae watafakari, hivi tunapokuwa na mkutano jirani uso na pua na Diamond anapiga, kweli watakuwa salama? Wamekula za uso safi sana Diamond. Kwa hiyo kule wamesema hivi, na nyie nataka niwahoji kama mtakubali na kama kweli mnampenda Diamond. Wamesema yafuatayo: kuanzia leo Diamond ni adui yao. Nyie mnakubali? Mko tayari kumtetea Diamond? Piga kelele! Wamesema eti hawatosikiliza nyimbo zake. Nyie mtakubali kutokusikiliza nyimbo nzuri za Diamond? Hata mimi natamani kupiga kolabo naye. La tatu, wamesema kwamba watashawishi watu wasimfuatilie kwenye Instagram. Kwa hiyo nikasema hivi, kuanzia leo nyie hakikisheni wote mnamfuata Diamond kwenye Instagram.
Lakini pia Diamond Platnumz naye alipata fursa ya kujibu na akasema haya.
Haiwezekani eti sisi tunafanya miziki yetu, tuna tamasha letu la Wasafi Festival, tumepanga tukafanye Mwanza, tusifanye Mwanza kwa sababu gani sasa? Mimi wao mambo mengine hayawezi kunihusu. Mimi nadili na watu wangu, tukija hapa tunaimba, tuna enjoy. Si ndio? Si Tuko hapa kufurahi, kuburudika. Sisi tuko hapa kuenjoy na wanangu. Mimi niko hapa kupiga mziki, niko hapa kuhakikisha kwamba Mwanza imekuwa mkoa umebahatika, umetusupport sana, na sisi tumekuja leo kutambulisha wasanii zetu hapa. Kwa atakayechukulia mwingine kitofauti ni yeye mwenyewe na lomba yake na chuki yake, na wanafiki kama hao sisi tunawakanyaga. Tunafanyaje wanafiki kama hao? Wewe kanyaga!
Mwingine ambaye ametia neno kuhusiana na mgongano huo ni Mrisho Mpoto ambaye ameandika kwa kuweka hiyo video ya Diamond akawajibu CHADEMA akisema, hongera sana Diamond Platnumz, hii ni nchi huru. Watu wa Mwanza walipima uzito wa tamasha na shughuli nyingine zilizokuwa zinaendelea. Wapo walioenda kwenye shughuli nyingine na wapo wengi walikuja Wasafi Festival. Picha na video zinaeleza tukio lipi watu walilipa uzito zaidi. Well, ndio hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.